Waandishi wa habari nchini wametakiwa kuandika taarifa zao kwa kufuata misingi ya maadili ya kiuandishi ili kuendelea kudumisha amani ya nchi. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari Zanzibar, Abdallah Abdurrahman Mfaume, katika mkutano mkuu maalum wa klabu ya waandishi wa habari uliofanyika ukumbi wa Uhuru ZSSF Kariakoo mjini Unguja. Amesema klabu hiyo imedhamiria kuunganisha wanahabari na kuwainua kitaaluma katika kusimamia misingi yao, kutetea maslahi yao pamoja na kutekeleza majukumu yao.
Kwamba bado tunatakiwa tufuate maadili na nidhamu ya habari kama kanuni zinavyotaka na kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama. Tunatakiwa tuandike habari na tunatakiwa tufichue maovu, lakini tunapoandika tuhakikishe usalama kwanza. Sisemi kwamba watu habari nyingine wasiziandike. Habari yoyote ukiandika, basi utakapofuata misingi na maadili itakuwa salama tu kwako wewe na kwa nchi. Jitihada zako za utendaji wa kazi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Zanzibar Press Club tuna kazi ambayo tumeitaja ya kuelimisha, kusimamia maadili ya uandishi na usalama wa waandishi wa habari. Hizo ni miongoni mwa kazi zetu. Kwa hiyo ndani ya masuala hayo tunahitaji ushirikiano wako Mheshimiwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha haya mambo yanaenda. Na moja limeshazungumzwa, ila tu naomba nilisisitize. Kuna mswada huo wa sheria ya huduma ya habari ambao kwa kweli tumeuchangia kwa kiasi kikubwa wakati upo katika level yetu. Umekwenda umekwenda mpaka ukafika huko ambapo sasa hivi hatujui uko sehemu gani, lakini inawezekana ikawa kwa makatibu wakuu, Baraza la Mapinduzi, sina uhakika. Hiyo sio kazi yetu Mheshimiwa, mnajua. Kwa hiyo utakapofika Baraza la Wawakilishi, basi tunaomba kabla ya kujadiliwa utwite ili tujadiliane tu yapi mnayaona, kwa sababu nadhani inakubalika kwamba kuna swala la lobbying, unawaita wahusika. Sisi Zanzibar Press Club tutashirikiana na wenzetu ambao tumeshirikiana mpaka ikapatikana jumuiya ambayo inaitwa Zameco, ingawa haijawa rasmi lakini nakwenda kuwa kwenye rasmi. Tutakuja tukae kitako Mheshimiwa, tujadiliane ili tuhakikishe kwamba mswada ule unakuwa sheria na sheria zenyewe zinakuwa nzuri.
Akifungua mkutano huo, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Tabia Maulid Mwita, amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inatambua na kuthamini mchango wa waandishi wa habari katika maendeleo ya taifa, hivyo ameahidi kutatua changamoto wanazopitia wanahabari kama vile posho na mazingira magumu pamoja na masuala ya mikataba ya wanahabari walio katika sekta binafsi. Aidha, amewataka waandishi wa habari kuendelea kutumia vyema fursa ya klabu hiyo ili kuendeleza ujuzi na maarifa katika tasnia hiyo.
Ninayasema haya kutokana na ukweli kwamba klabu kama taasisi inayojumuisha waandishi wa habari wa aina zote inaweza kuwa fursa nyingi za kuimarisha ujuzi, taaluma na weledi wa waandishi, jambo litakaloimarisha uhuru wa kujieleza na uhuru wa kupata habari, mambo ambayo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeyatambua kisheria na kikatiba. Hivyo niwaombe sana wanahabari kutumia vyema fursa ya uwepo wa taasisi hii kwa kujiunga nayo ili fursa za mafunzo na nyingine za kuimarisha ujuzi kazi na maarifa mengine ziweze kuwafikia. Hii inatokana na ukweli kwamba pamoja na jitihada tunazoendelea nazo za kuimarisha sekta hii, bado tuna fursa chache za kukuza ujuzi wa watendaji wetu. Hivyo wanapopata fursa za mafunzo hata ya muda mfupi kupitia taasisi hizi huwa ni msaada mkubwa kwa upande wetu. Ndugu wanachama na wageni waalikwa, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana nanyi katika mkutano huu, licha ya kuwa tunakutana katika majukumu na hafla mbalimbali, nataka niwapongeze sana na kuwatia moyo kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inathamini na kutambua kazi kubwa mnayoifanya katika kuelimisha, kuburudisha na kutoa burudani kwa umma. Toka serikali ya awamu ya 8 iingie madarakani, siku zote mmekuwa nayo bega kwa bega kueleza sera, mwelekeo Na utekelezaji wa kazi zake bila ya kujali kama ni kutoka chombo cha serikali au cha binafsi. Mumeendelea kutekeleza wajibu wenu kwa nchi yenu kwa kuzingatia misingi ya taaluma yenu. Tunakushukuruni sana sana. Sote ni mashahidi jinsi mlivyoshiriki katika masuala mbalimbali ya kitaifa kama vile sensa, ziara za viongozi wetu wakuu, lakini hata ziara zenu kwa wananchi. Hakika ushirikiano mnaotupatia kama wizara umechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio tunayojivunia katika sekta hii na mwelekeo wake katika siku za usoni. Kama nilivyopata kusema hivi karibuni kwamba tumejiandaa kuhakikisha kwamba uandishi wa habari unakwenda kutambulika kama kada inayojitegemea na kuheshimika, si kwa sababu ya umuhimu wake tu, bali mchango wake katika maendeleo ya nchi na ustawi wa jamii kwa ukubwa wake. Lakini vile vile niseme kwamba juzi tulirudisha kituo kile cha Wasafi. Vipo na vituo vingine, na masharti tuliyowapa ya kwanza, lazima waajiri wazawa kwa sababu wapo na wana ujuzi mzuri sana. Kwa hivyo nataka pia niwahakikishie, naamini hapa wengine wanajitolea kwa sababu hizo kesi zipo nyingi. Nataka kupitia klabu hii sasa iwe ni daraja la kuleta database kwetu ya wangapi hawajaajiriwa, wangapi wanataka kusaidiwa, ili tuwaunganishe waende wakapate ajira, wasaidie familia zao. Mwenyekiti na katibu na wajumbe wa bodi na wengine, hilo ni jukumu lenu, kwa sababu mimi tabia siwezi kukaa ofisini nikajua nani ana ajira nani hana ajira. Inahitaji nyinyi ambao ndo wadau muje muwaonee huruma wenzenu, museme jamani, kilio chetu hichi, alau kwa mwaka huu hawa waandishi wetu 10 wamejitolea sehemu fulani sana wapate ajira. Kwa hivyo tunapambana, tunaangalia wapi tunaweza kuomba ile fursa na tunapata, na kwa uwezo wa Mungu tutapata, sababu umoja ni nguvu.
Mkutano huo umejumuisha waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali. Lengo kubwa ilikuwa ni kujadiliana maadhimio yaliyofikiwa kwa pamoja katika mkutano uliofanyika mwanzoni mwa mwezi Disemba mwaka huu jijini Dar es Salaam. Mkutano huo uliojumuisha klabu mbalimbali za waandishi wa habari zinazopatikana Tanzania. Nikiripoti mimi ni Yassir Mkubwa El Bahsan.